The Switch.
Tunapiga story na B Classic. Ni aje?
Fresh sana.
Kizazi.
Kizazi kabisa.
Eh bana Kenny, what's up?
Inakuwaje?
Ushindi ni mwingi eh?
Kama kawa.
Presenter utamjua tu.
Kweli vibe la presenter utalijua tu.
Oh yeah.
Yeah.
Eh bana ni aje se? Bongo ina treat vipi?
Eh, sema joto
Mhm.
Mm.
linakata sana, linanizingua sana. Kila muda hata kama kuna hiyo AC inawekwa, lakini muda bado unaloa sana.
Mhm. Oh yeah.
Yeah.
Joto limekuwa lingi
It's like that.
Yeah.
Ndio imebidi ukaribishwe.
zaidi sana.
Cheza na mic vizuri.
Yeah, joto limekuwa zaidi sana huku nini.
Mhm.
Mm.
Ila tunapambana nalo na mwisho wa siku tutalishinda.
Oh yeah.
Yeah.
Mm.
Kizazi sana.
Kabisa.
So Bongo umekuja kwa mishe gani exactly?
Bongo nimekuja kugotea mama watoto, alafu na kingine pia kusogeza mziki wangu karibu na mashabiki wangu ili tuzidi kufanya kazi zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi. Kuna any project so far mmeshafanya, labda mmeshakutana na artist?
Ndo tunashughulikia hiyo maswala, ila bado na push push nani music kwa media hivi.
Oh yeah.
Alafu hiyo maswala ya lebo yangu Champion Records tunashughulikia kila kitu.
Mhm. Oh yeah. Kuna artist utawasign katika lebo yako au umeshawasign already na unafanyaje kazi?
Sio mimi nimesainiwa, niko kwa lebo ya Champion Records na pia kuna wasanii wengine wenye tumesign pia.
Mhm. Mhm.
Na huyu ni manager wangu pia.
Wanakuja, unajua mimi ndo manager wa B Classic by the way, kando na
Oh yeah.
Yeah, huyu ndo
utangazaji.
Oh
So
manager wangu.
yeah.
sasa hivi tuna wasanii watatu, lakini kwa msanii ambaye tunamsukuma sana sasa hivi ambaye tumemleta mpaka Bongo ni B Classic.
Mhm. Oh yeah.
Okay.
Lakini mwisho wa siku kuna mwingine anafahamika kama Renny, kuna mwingine Bruce Mfalme, watakuwa tuna drop very soon.
Oh yeah.
Amesema amekuja Bongo kugotea mama watoto, au sijaisikia vizuri?
Yeah.
Yeah.
Kugotea ni kufanyaje?
Yeah.
Yaani kumsalimia.
Mama watoto, kwa maana kwamba umeoa Tanzania then unaishi Kenya.
Yeah, mimi ni shemeji yenu.
Ah, okay. Ni mtu maarufu, ni mtu wa kawaida?
Yeah, mtu maarufu sana Gigy Money.
Nani sasa unaweza kutuambia? Eh.
Yeah.
Okay.
So ulikuwa unasema kwamba kuna artist wengine ambao wako
Yeah.
Eh.
signed?
Wapo tayari kwenye lebo.
Yeah, yeah.
Nimesema kuna Bruce Mfalme ambaye tayari wanafanya kazi sasa hivi kwa sababu wako studio bado.
Mhm.
Alafu vile vile kuna Renny. Tuseme mwaka ujao ukianza tu tutakuwa tunadondosha madude yao sasa.
Oh yeah.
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 So far mimi nataka kujua mlikutana vipi na Gigi mpaka mkaanzisha mahusiano?
Yeah, Gigi nakumbuka tulipatana naye ilikuwa ni 2017. Alikuwa ameposti picha nika like pale alafu nikamDM, lakini alikuja kunijibu 2019. So nikakomaa.
A year later.
Mm.
Yeah. So nikakomaa pale nini, mwisho wa siku nikajiongeza, akanielewa, nikamtumia tiketi akavuka Kenya, akapiga mishemishe nini bla bla nini, mwisho wa siku akarudi hivi sana, mimi nimeibuka tena huku tena.
Mhm. Oh. So ilikuja kwa ajili ya Gigy Money. What?
Yeah, nimekuja kwa ajili ya Gigy Money na pia unajua huku Tanzania nina mashabiki wangu huku wengi.
Cheza na mic hii vizuri.
Yeah.
Mm.
Nimekuja kwa ajili ya Gigy Money na pia huku Tanzania niko na mashabiki wangu wengi. So nikaona so kesi niwafikishie mziki wangu karibu pia.
Okay.
Umeona tumekuwa tu tukishare Insta labda na nawaambia I say nendeni pale YouTube, msearch B Classic 006, msubscribe, mcomment, mlike. So nikaona nikuje karibu huku na nipige media tour kiasi ili waweze kufikia mziki wangu kwa ukaribu. Yeah.
Gigy Money ni mtu ambaye ameyakubali mahusiano yenu muweze kuyaweka in public kwa sababu tayari alishakuwa na mahusiano yake before na yalikuwa public, na this time amekubali kwamba unaweza tu ukaachia na watu wakaweza kujua.
Yeah, ni kitu kipo, yani tuseme ndani ya miezi mitatu imepita hapa hivi na tumekuwa tukiposti kila mahali yani. Najua watu wengi wanajua, yeah.
Yaani wajamaa wamekuwa kitupia tupia picha kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Yaani ukiangalia kumekuwa na picha
Wametease sana.
Yeah.
sana. Ukiangalia wakiwepo Mombasa walikuwa wanakula bata sana pamoja.
Yeah.
Mm.
Alafu
Oh yeah.
Yeah.
sasa hivi Bongo ukiangalia wakati jamaa anashuka airport, Gigy Money pia alianza kumpokea pale.
Mhm.
Mm.
Yeah,
Oh yeah.
Yo.
so ukiangalia ni kitu ambacho amekiweka wazi, na ukiangalia pia kwenye Insta Gigi amekuwa akimposti.
Mm.
Yeah.
Okay.
So mwisho wa siku nadhani kitu ambacho amekiweka wazi.
So mahusiano yenu yalianza lini so far?
Nimetangulia kukwambia nilianza 2017.
Mm. Nataka kujua rasmi yalianza lini.
Yeah. Yeah, rasmi.
Mm.
So si alikuja kunijibu 2019 ndo tukaanza hapo sasa.
Mm. 2019.
Yeah.
Lakini hapo katikati ilionekana Gigi yuko kwenye mahusiano na mtu wake mwingine ambaye ni Nigeria. Ukitoa hapo pia alikuwa na mahusiano yake na mzazi mwenzie ambaye alikuwa amezaa naye yule mtoto. So wakati mahusiano yote yanaendelea na wewe ulikuwepo au kulikuwa hakuna hayo mahusiano?
Hao wengine mimi siwajui. Yeah.
Mm.
So mimi nilikuwa napambania kombe langu kama mimi.
Mm.
Yeah, so mwisho wa siku nikawini na ndio hivyo tunaendelea nalo.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Hakucheck the record before.
Si unajua huwezi fuatilia kila kitu bro. Wewe una focus na kile chenye unakifuatilia kwa sahi kwa wakati huo yani.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Umefanya ngoma kali sana na Nadia Mukami, right?
Yeah.
Mli link up vipi mpaka na kwa nini ilikuwa ni Nadia?
Nadia ni mtu nimekuwa nikimfuatilia pia, nimekuwa nikipenda kazi yake. Ni mtu amekuwa akifanya poa pia Kenya.
So nikaona so kesi ni siku moja hata tukifanya kazi naye, nimekuwa nikipenda ni siku moja yani nifanye kazi naye. So nilianza kumfuatilia 2017 nini, akiwa anapiga mishe zake na mshtoni, aje sister yangu vipi tunaweza fanya kazi, ananiambia bro niko busy nini zile mishe mishe, lakini nikawa naelewa hizo ni harakati za music, unaelewa.
Yeah.
Alafu pia alikuwa anapambana na management yake nini vitu kaa hizo, wanakosa la wali, kama walipishana na management yake.
Oh yeah.
Alikuwa anaitwa Goro nini, wakaachana hizo story. Nikaona labda alikuwa na stress, lakini mwisho wa siku nilivyofikisha hilo jambo kwa management yangu ambayo ni Champion Records, wakasababisha, so tukakutana na nikamwelezea, na pia alikuwa ameona kazi zangu nimepiga, yani akaniambia mdogo wangu siku hizi nimeona umepambana sana, tunaweza fanya kitu. So ndo nikafikisha hiyo report kwa management na tukashughulikia tukafanya kazi.
Oh yeah. So kabla ya huu mwaka kuisha kuna plans zozote tena za more collabos, project and stuff like that?
Ya, kuna kazi nyingi sana zinakuja, ni chenye mimi nawaambia tu mashabiki wangu wasichoke kunisupport juu B Classic analeta vitu vingi sana na yani ni new generation yenye imekuja na ukali sana na tutafanya vitu vikubwa.
Oh yeah.
Wanasema yani sasa hivi kama Classic kiko Bongo, ukizungumzia A-list wasanii wa Tanzania kama top 10, basi tarajia kuna collab kubwa itakuwa ina drop na B Classic.
Yeah.
Kwenye A-list top 10.
Yeah.
Top 10 ya wasanii wa Bongo.
Oh yeah.
Tarajia kuna collab kubwa itakuwa inakuja.
Oh yeah.
Yeah.
How soon?
Very soon yani, sababu tayari tushatimba jana, picha zitakuwa zinapanda kwenye Insta, so utakuwa unajionea wenyewe ni msanii yupi.
Zinapanda, mtajionea tu.
Alafu very soon pia kabla tuondoke tutakuwa tunapiga video. So tunashuka 254.
Oh yeah. Oh, kuna shoot, kuna mnafanya shoot.
Yeah, tunapiga kila kitu huko Tanzania, alafu watu wataliona tu YouTube huko.
Naam, hii weekend tutakuwa tunapiga shoot. Yeah.
Chupa likipanda.
So far kwa upande wa East Africa, kwa nini mmechagua kuanza na TZ?
Unajua B Classic ni msanii ambaye anaimba nyimbo za lafudhi ya Kiswahili na mwisho wa siku Tanzania ni nchi ambayo inakubali sana lugha ya Kiswahili.
Yeah.
So ni nchi gani utaanzia nayo? Ni nchi ambayo inakubali sana lugha ya Kiswahili. So tumeona tuanze na Tanzania tukisonga polepole. Alafu sasa hivi Uganda ukiangalia mambo hayapo vizuri sababu ni msimu wa siasa. So mwisho wa siku mambo yakitulia pia kule tutajiongeza, tutashuka na tutashuka pia kule. Yeah.
Okay, nice.
Alafu kingine bila yani huku ni nyumbani, mimi nikiwa huku niko home. Juu mimi mamangu ni Mtanzania, baba tu ndo Mkenya.
Oh.
Yeah, so nikiwa huku Tanzania na feel niko home nini, vibe ni kama lote yani.
Tanzania sehemu gani?
Yeah, mamangu anatokea pande za Ugweno.
Oh yeah.
Yeah, ukipita tu Mwanga unapanda milimani huko. Yeah.
Wow.
Oh yeah. Kizazi sana. So umesema kuna projects zitatokea na kuna mpango wa kufanya video and stuff like that.
Yeah.
Game plan yako hasa ni nini? Itakuwa ni back to back more collabos, kuna projects wewe mwenyewe utakuja utafanya solo, probably EP album.
Niko napanga ni ratiba zangu. Kuna albamu yangu pia inakuja, Boy from Taveta.
Oh yeah.
Yo, nitaiachia hiyo albamu. Na pia kuna project zingine hizi solo solo zenye nitapiga pia. Hiyo album tuseme ni mwaka ujao.
Oh yeah.
Lakini sasa hivi nitapiga hizo back back, hizo makolabo nini na wasanii wengine. Hiyo.
Imekuwa inspired na A Boy from Tandale?
Oh yeah.
Yeah?
Imekuwa inspired na A Boy from Tandale?
Siwezi jua.
Ni ngoma tu ambazo tumeona ukiangalia Kenya sasa hivi Taveta haijaweza kumtoa msanii ambaye anatangaza Taveta sana.
Ni ngoma tu zinaita hivyo. Yeah.
So akaona vizuri watu wanamuuliza wewe ni kijana unatoka Taveta? Nikamwambia mbona itakuwaje bora ukisema tu a boy from Taveta.
Yeah.
Yaani watu waweze kuielewa kiundani na kiukubwa.
Correlate.
Naam.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Ndio hiyo 006?
Yeah, 006 ni county ya Taita Taveta County ambao tunashukuru sana gavana wetu Granton Samboja na tusupport.
Yeah.
So ndo maana tukifika mahali lazima utaje hiyo kodi hiyo, umeona? So ndo B Classic 006.
Kodi ya kizazi sana.
Yeah.
So yes, ya kizazi. Kama kuna chochote unataka kushare kwa fans real quick.
Chenye ningependa kuambia mashabiki wangu wafike pale kwenye mitandao za kijamii, wanifollow Instagram ni bclassic006. Kila mahali hivyo hivyo bclassic006, bila kusahau pale YouTube bclassic006, wa subscribe, wa comment na wa like. Na music zangu zote zipo zinapatikana kwa masoko zote. Spotify, Amazon, hizo zote ziko huko music.
Kwa masoko zote kali sana.
Yeah.
Yeah, already know.
Matis International.
Yeah.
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 Si ndio bana?
Kenny, chochote unataka kushare kwa fans real quick?
Mashabiki ambao wanapenda kufuatilia burudani ya Kenya inakuwa very simple.
Yeah.
Ukinifuatilia tu katika mitandao ya Instagram inakuwa ni @KenRealBizUpdates, lakini vile vile YouTube inakuwa ni @KenRealBizUpdates, na mimi kila siku 24 hours nahakikisha kwamba nakupa matukio yote ya burudani. Yeah.
Kizazi sana. So guys, tumepiga mastori kibao na B Classic right here. Na of course anytime ya Serengeti Premium Light unazipata saba ukiziagiza kwenye Yummy TZ, Piki au Food Sasa. So make sure you don't drink and drive. Kunywa kistaarabu, haiuzwi wala kusambazwa kwenye umri chini ya miaka 18.
Yeah, man.
Na 10,000 na kupatia Serengeti Premium Light 7.
Saba.
Kwa hiyo Kama utakuwa uko na washikaji zako, basi mnaweza mkajichanga mkaagiza za kwenu za kutosha. Leo ni Friday, you need this kind of vibe ya kujiachia, kuenjoy, ku have good time, kukutana na washikaji and stuff like that.
Yeah, man.
So Chui anahusika kizazi kabisa, yeah?
Mm.
The Switch.